Alikamata yes. Aligatulaga tulaga jage pole pole ng'wanikwa tutaminiwa. Nite Tandala. Wapi Zigibiwile? Mguu pande, mguu sawa, Madenstawa. Sikiliza hiyo nyimbo niliyolelewa na wazazi. Twende. Mimi nimelelewa na watu wenye roho nzuri hapa duniani. Okay. Umo. Mimi nimelelewa, ai we. Mimi nimelelewa na watu wenye roho nzuri hapa duniani, baba na mama walonilea. Mama, mama, mama mzazi alionilea miezi 9 tumboni mwake, alinitupa. Wapi huko? Sema. Kule porini. I say. Yule baba na mama walionilea sasa, walonilea, waliniokota kule porini. Chuo. Sasa sikia, sikia, mimi kuokotwa ilikuweje? Ilikuwa hivi. Aha. Mama siku moja alimwambia baba, "Twende baba fulani usindikize." "Twende wapi?" "Nendeni chenye kuni." Baba akachukua shoka na mama panga, wakaongozana. Baba alikuwa akikatakata, mama anakusanya kuni. Okay. Na wa kwanza ni mama kusikia sauti ya mtoto akilia, ni mie. Alikuwa ni wa kwanza mama kusikia hizo sauti. Akamwambia baba, "Twende baba fulani tusogee, huku nasikia sauti ya mtoto analia. Inawezekana ni mama Esther, naye amekuja kuchenya kuni." Walizidi sogea, wakifuata sauti inakotokea, mpaka wakafika, wakaona mtoto ametupwa. Walisimama kwa mbali, mama anazidi sogea, kunisogelea pale. Baba akamkataza, akamwambia, "Mama fulani, achana naye. Huyo inawezekana ni mzimu ametumwa." Lakini mama hakutaka kuelewa, alizidi nifuatilia tu mpaka akafika pale. Baba amekaa mbali, wakanichukua, ndo walionilea. Mimi nimelelewa kwenye hiyo familia ya huyo baba na mama. Jamani, walioniokota walikuwa na watoto watano. Na mimi nikawa wangapi? Na mimi wa sita kwenye hiyo familia. Sasa si unajua tena watoto wadogo michezo. Mara twarushana mawe, mara twamwagiana maji, mara michezo ni nyingi, mara twatemeana, tunakorofishana, tunaanza kugombana. Kila tukigombana, watoto wenzangu wanaanza kuniambia, "Toka hapa, utoke kwetu, uende ukatafute na we mama yako na baba yako, unatusumbua mjinga wewe." Najiuliza, hivi kweli mimi sio mama yangu huyu? Nilienda kumwambia mama, aliwapiga bakora, aliwachapa, sio mchezo. Hayo yakakwisha, yakafata yanayofata. Sasa siku moja tena twatembea tembea, tukafika mtoni, tukaanza kuoga. Tunajifunza kuogelea, tulikuwa watoto wengi na majirani. Kule kurukaruka kwangu, nikamwangukia mdogo wake na pati. Kwa bahati mbaya, kaka yake Joni akaamka amechukia kweli, akaanza kunipiga. Wote wakaamka kwanza kunipiga. Wakanipiga kweli, wakarudia tena kuniambia yale maneno waliniambia zamani. "Yaani wewe mjinga kweli, wewe unatusumbua kila siku, toka hapo ukatafute wazazi wako na wewe." Nikajiuliza sana, nikaamua nitoke pale. Mama alinitafuta, nasikia kweli.
Akanipata, ila sikurudi tena, nikaja nikatoroka tena, nikaona bora nijitafutie maisha yangu, maana sielewielewi, huyu inawezekana sio mama yangu eti. Mungu nikuombe uwabariki wamama wote waliolea watoto, na uwaongeze na siku zao ziongezeke, waishi siku mingi. Na yale mabaya uyasogeze yakae mbali na hao wamama waliolea watoto, uyaweke mbali nao. Hilo ni ombi langu kwa Mungu, nawaombea. Hilo ni ombi langu kwa Mungu, nawaombea wamama. Nawaombeeni kwa Mungu. Lakini wamama wote sio kwamba wana roho nzuri, wengine wana roho mbaya. Unaweza ukaachiwa watoto, haijalishi watoto umeachiwa na mke mwenzako, waliachana na mume wako, ukaanza kuwalea ovyo. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya mama. Na watoto unaweza ukalelewa kwa shangazi yako au kwa mjomba au popote pale ambaye sio wazazi wako, ila pale wamekupiga umekosea, ukaanza kulaumu ovyo ovyo. Hiyo ni mbaya nayo, sio vizuri. Unalalamika lalamika kwa nini wakati yuko nakufunza? Baba kukupiga sio tatizo mtoto, hata kama wewe sio mtoto wa hapo, akupige. Na mama sio tatizo kukupiga mtoto, hata kama wewe sio mtoto wa hapo, akuchape. Na mjomba sio tatizo kukupiga mwana, na shangazi sio tatizo kukupiga mtoto, hata kama wewe sio mtoto wa hapo, akuchape tu, anakufunza. Hata kama umetembea ukatoka nje, watu waseme huyo mtoto alikotoka amefunzwa, huyo mtoto alikotoka amefunzwa. Usitegemee kufunzwa na walimwengu, hiyo ni mbaya sana, hawajui kufunza. Asiyefunzwa na wazazi afunzwa na nani? Afunzwa na walimwengu. Ndio utapata shida kweli. Ukifunzwa na walimwengu ulishindwa kusikia ya wazazi, hata kama hawakukuzaa, utapata shida mtoto. Kwa hiyo wazazi usiwadharau kuwa wenyewe hawajakuzaa. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya mama. Washabiki zangu pigeni kelele niwasikie. Asante, okay. Asante sana. Sasa sikilizeni niwaimbie nyimbo nzuri, washabiki zangu, ili hata kama sipo muwasimulie watoto zenu na wajukuu zenu. Alikuwepo msanii mmoja alituimbia nyimbo nzuri sana. Alikuwa anaitwa nani? Wakauliza watoto. Sijui alikuwa anaitwa nani huyu. Alikuwa sijui ni nani. Nimemsahau kidogo. Alituimbia nyimbo nzuri sana. Wajukuu wanakuuliza sasa, hapo ndio ukaanza kuwaeleza. Mimi sio kama wale wasanii wa siku hizi, kila nyimbo inayotoka ni ya matusi. Jamani, hivyo ni vibaya. Tunawafunza nini?
Toeni nyimbo za maadili, watu wasikilize, waelewe.
watayefuata Hiyo ni mbaya jamani, tuiacheni mara moja.
Kama ni watu wa kuelewa, muelewe. Wapi Watenga? Batenga, matajiri wakubwa wa Kigoma. Mwabapejije msage mwepondele mlelaha. Wapi Damiano, mshabiki wangu? Tuko pamoja.
Kitu hicho. Narudi zangu nyumbani. Wapi Joni? Watoto wa Godi, salamu kwako kijana. Wapi Devota? Mrembo mmoja tuliosoma naye, salamu kwako ukiwa Mpanda Katavi. Sikia ngoma ya wazazi walonilea. Hakuna shida.